What should be included in a will so that it is not revoked by the court? Sasa in the Land Surveying Civic Education class, majina ni Njogu, huwa nawaambia kuandika will ni muhimu sana. The reason unaandikanga will huwa unapeana maoni yako ama vyenye ungependa mali yako idistributiwe wakati utakuwa umeaga dunia. Na kuna that myth in the community that watu wanaamini nikiandika will ni kama na predict kifo yangu inakuja. Hapana, civic education lazima hiyo myth tutoe, kwa sababu we mzee ulitafuta mali yako na the last 45 years, kila siku ulikuwa unalipwa 30,000, unatumia 15, unaweka 15 ili mali yako hukupata siku moja, uliweka polepole. So these are the compulsory things for a will. One thing, mwenye you andika will, you itwa testator. The requirement number one ya kuandika will, lazima testator akuwe over 18 years na akuwe of sober mind. Obvious, hakuna mtu anaweza andika logically, lazima akuwe 18 years ili akuwe na ID card na akuwe na KRA pin. Alafu again must be in written form. Yenye uanga ili isirevokiwe na kotini, let it be in written form. Na sasa ikiwa written form, kama ni oral, lazima kuwe na component wa witness wawili, na ikiwa oral lazima implementiwe before 90 days iishe. You get it? Ile mwenye mzee yuita wazee wa kijiji, anaita chief, anaita mzee wa nyumba kumi, anaita ndugu wake wawili na anaita familia yake, anasema masaa yangu imefika, nimesema hivi. So yenye anasemanga na mdomo lazima implementiwe in the next 90 days. So the best we think, kwa sababu hatutaki will zetu zirevokiwe na koti, because ungetaka mali yako igawanywe venye umetaka, ni make it a written form. Again, hii will lazima nini? Lazima isainiwe na the testator. Huyu mwenye testator mwenye anaandika will lazima asign. Kama hawezi kusign, anaweka na finger thumb print. Again, hii will lazima ikuwe na component of two witness. Na hawa two witness si part ya beneficiaries, wasikuwe part ya beneficiaries ili wasikuwe na conflict of interest. Alafu will lazima ikuwe clear na ina state the distribution of assets. Lazima huyu mzee aseme nilikuanga na hii, alist mali zake zote. Hata kama kuna shamba ilikuwa na share certificate, anailist pale. Kama kuna ilikuwa allotment letter, kama kuna sales agreement ilikuwa pale, kama kuna chama yenye walikuanga kwa group fulani wamenunua shamba na maybe walikuwa wamenunua akiwa watu 100 na alikuwa na share, ana indicate zote pale so that watoto wake wataweza kufuata hiyo mali yote. So lazima kuwe na distribution mode. You get me? Again, pale testator lazima list all the beneficiaries, aseme hawa ndio beneficiaries, ndio wata inherit. Na tumesema witness, usisahau witness asikuwe beneficiary. Sasa again lazima hii appoint an executor. Executor ni sasa mwenye ata execute ile will. Executor ujue si beneficiary wa ile estate. Sasa hapo hapo wakati unachukua executor, lazima ujue, lazima uchukue somebody, usichukue, lazima uchukue either somebody, either unaweza chukua wakili ama brother yako mkubwa mwenye huwa anatrustiwa ama somebody who is trustworthy. Kuna mzee mmeserve na yeye church pale for the last 25 years. Executor asikue beneficiary. Tumepatana? So will yako lazima ikuwe na watu watatu tofauti, two witness and executor. Tumepatana? Ambao si beneficiary wa ile familia yako. So kama unaweza chukua brother yako, brother yako si beneficiary kwa sababu brother yako si bibi yako na watoto wako ni wao beneficiary. Alafu must be voluntary. Lazima testator aandike akiwa sober mind, without coercion, without fraud na asikuwe mgonjwa. You get me? So that is why it's advisable andika will before 70 years, because ukiwa 70 years tunaweza sema that mind yako imeanza ku deteriorate. Alafu again, we lazima ikuwe clear and ambiguous. Lazima istate the testator's intention zitokee very clearly, kwa sababu yeye haja yake ni mali yake aweze kuidistribute vizuri. Ujue will can be revoked or amended anytime, anaweza andika will ingine. So if a new will is written, If a new will is written, ile mzee inakuwa null and void. So if you are a young guy like me, every time mimi nitakuwa naandika will yangu in the next 5 years. So kama saizi nishaandika, alafu in the next 5 years nitaandika tena. So yeah, in the next 5 years itabidi hii imekuwa revoked. Adhere to special provisions. Kuna zingine kama Muslims. Muslim, kuna wengine ni wa Muslim, wao wanatumia Kadhi court, alafu kuna wengine maybe tamaduni zao maybe ako na bibi watatu wanne kama Muslim, hiyo lazima adhere zile cultural interest zao. You get it? Yeah. Thank you.